Okay bwana, leo hii tuko na mamake na Karamu pamoja na Karamu mwenyewe. Sasa mamake na Karamu bana alikuwa amemletea bwana mkubwa Karamu notebook aandike vile vitu vyote vinavyovitaka. Mwisho wa siku sasa mama mtu anaanza kujutia kwa maisha ambayo alimpitisha mwanae kwa kumwachia uhuru na usiri wa kwamba jitegemee mwenyewe. Halafu tukaenda kwa upande wa pili, huyu bibi alikuwa anamwambia hivi, mwanao ameniambia anahitaji kupumzika, yuko peke yake. Akamwambia ah, huyu basi kuna sehemu atakuwa ameelekea. Akamwambia wapi alipoelekea kwenye ile club. Sasa kwa upande wa pili tukirudi huku, huyu mama yake na Karamu anamwambia mwanangu Karamu, wewe fanya chochote, nenda kokote pale ulipo, ili mradi tu mwanangu utakuwepo salama na afya yako ipo njema. Mwisho wa siku sasa mama mtu akabidi achukue vitu vyake na kuondoka. Hasa kabla hajaondoka akamwambia hivi, ofisi na kuhitaji, kampuni na kuhitaji, kwa sababu sasa hivi bwana mkubwa ZEIN anapitia matatizo mengi. Kisha mama mtu akaondoka. Hasa kwa upande wa pili bwana mkubwa ZEIN yupo zake klabu anapata vitu viwili tatu ili kupunguza mawazo, ila ghafla anatokea Mia, oh, sijategemea kweli kukuta hapa. Unafanya nini hapa ZEIN? Mwisho wa siku bwana mkubwa ZEIN akaanza kuongeleshwa, uniambia unafanya nini hapa? ZEIN akala mwangalia tu bwana bibie, huku bibi akimwangalia akitabasamu. Mwisho wa siku akamwambia, mimi sijategemea kabisa kukuta hapa, niambie. Uniambia unaenda nyumbani. Bwana mkubwa kama anamwangalia huko akacheka, afu akamwambia nimekumisi. Bibi kwambia watu amemisiwa na bwana mkubwa ZEIN, maneno sasa akaanza kumtoka maneno mengi mengi. Bwana mkubwa akaona sasa huu ndio muda wa kwenda kujilia kitoweo changu, akalipia kisha akasepa naye nyumbani kwake. Hata kufika nyumbani kwake bibi akasema naomba nipate mvinyo. Akaelekezwa wapi mvinyo unapatikana. Bwana mkubwa ZEIN akafika kwenye kiti akakaa. Akataka msubiria bibi aje na mvinyo. Kweli bwana, bibi akaja na mvinyo glasi mbili, moja yake moja ya bwana mkubwa. Sasa wakati wanakunywa, ZEIN pamoja na bibi Mia walikuwa wanatazamana. Wanatazamana huku amani tu anamwambia chochote. Ila mwisho wa siku bibi uzalendo ukamshinda, akamwambia ZEIN, nimekumisi. Oh, nimekumisi sana ZEIN. ZEIN akamwangalia, akaona hiki kitoweo jamani kinahitajika kuliwa. Mwisho wa siku bwana akakivuta kitoweo na akakipeleka kwenda kukishughulikia. Hasa kwa upande wa pili bwana bibi Sara mawazo ni mengi kweli kweli. Anawaza hili anawaza hili. Ila ghafla na katika kuzungusha shingo akapata kuiona ile picha ambayo alipewa zawadi na bwana mkubwa ZEIN, akaitoa akaenda kuitupia huko. Hasa kwa upande wa pili tukirudi, bwana mkubwa ZEIN kashajilia zake kitoweo chake kutoka kwa bibie. Bibie akawa anatabasamu kwa sababu tayari kashampa bwana mkubwa uroda. Hasa asubuhi yake bwana mkubwa Karamu alienda mgawani. Ile mgawa aliyofika pale, huyu mtoto alikuwa anamfahamu, akaja kumwambia, oh, unafanya nini hapa? Nipo nyumbani kwetu. Mwisho wa siku yule mtoto akatumwa aende akachukue kahawa. Huyu mzee alitokea na kumwambia hivi, Karamu, mama yako nakupenda sana, akujali, ila nitaje kukutana naye. Akamwambia, ah, sawa nimekuelewa, ila kwa sasa hivi Karamu nahitajika kwenda mbali kidogo na huu mji. Mwisho wa siku akamwambia, kwa unaelekea wapi? Nataka tuelekee wote huko unapoelekea. Bwana mkubwa Karamu alimwomba sana huyo mzee waende wote.